Akifungua mafunzo ya taarifa za soko la ajira kwa mabaraza ya vijana wilaya Mjini, amesema Zanzibar imo katika ramani ya kuwa na idadi ndogo ya kuwepo tatizo la ukosefu wa ajira kutokana na fursa mbalimbali ziliopo ndani ya nchi. Aidha, amefahamisha kwamba kilio kiliopo cha ukosefu wa ajira kinatokana na kutolewa mbinu ya ufuatiliaji wa soko hilo, hivyo kufuatia mafunzo hayo vijana watafaidika na kupata uelewa wa upatikanaji wa ajira.
Nachukua fursa hii kuwasaa na kuwashauri kuwa tuwe na mtazamo mpya wa utafutaji kazi. Tusitegemee wazee, kaka, ndugu au rafiki kututafutia kazi, lakini nyinyi wenyewe mtumie elimu yenu, maarifa yenu, uzoefu wenu na vipaji vyenu tofauti mlivyokuwa navyo kutafuta kazi kwa njia mbalimbali pamoja na sasa na kisasa kwa kazi ndani na nje ya nchi.
Nao vijana washiriki wa mafunzo hayo wamesema pamoja na matatizo yanayowakabili, lakini baada ya kuanzishwa kwa mabaraza ya vijana kumekuwepo kwa mabadiliko ya kifikra hasa katika nyanja za kiuchumi miongoni mwao. Wakizungumzia kuhusu vijana kujiunga katika mabaraza hayo, wamesema changamoto kubwa ipo kwa vijana wa kiume ambao wengi hawajahamasika ikilinganishwa na vijana wa kike.
Kwa hiyo kama sisi vijana na mimi kama mwenyekiti wa baraza la vijana wilaya Mjini, nataraji mambo haya yafuatayo baada ya kumaliza mafunzo haya ya siku mbili. Kwanza, vijana kujua wapi tutakuwa tuna focus ya kutafuta nafasi za ajira, kwa sababu mafunzo haya pia yataelezea mfuko wa masoko ambao uko online package, kwa maana utakuwa unatafuta ajira gani, unakwenda unafungua, unasearch, kwa maana unajua kuna fursa hizi ambazo hata ukitizama katika lengo letu la uanzishaji wa baraza, basi ni kuwasaidia vijana kutambua fursa zao za kiuchumi, za kisiasa na za kijamii.
Na matarajio yangu kwa elimu nitakayopata leo kwenda kuwasomesha vijana wenzangu kama ni kiongozi, kupata elimu ili kwenda kuwafahamisha vijana wenzangu juu ya swala zima la ajira, kwani ajira si kama lazima uajiriwe serikalini tu, ajira ni ziko nyingi, tunaweza kukaa vikundi.
Ni Juma Mbaruk, ZBC.